Lakini lingine, ndugu yangu mshauri wa mgambo wa mkoa, nimeona niliseme mbele ya wananchi, kwa kuwa tunayemwakilisha hapa mbele, amiri jeshi mkuu aliyotajwa hapa sio mimi, ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara zote katika hotuba zake mbalimbali, mara nyingi alikuwa akifafanua kwamba serikali yake imejipambanua kwamba ni serikali ya kutetea haki za wanyonge, kutetea haki za wananchi wa chini. Kwa hiyo tumewaagiza na wenzetu wa mabaraza ya kata hawa kwamba yoyote atakayedhulumu haki hapa, kwa sababu katika Rombo dhuluma ndio kitu ambacho kiko juu sana kuliko utu, na dhuluma hii inayoongoza katika dhuluma nyingi zinazofanywa, mojawapo ni mabaraza yetu ya kata kutotoa haki zinazostahili kwa mujibu wa sheria kwa wale wananchi wanaodai haki zao. Kwa hiyo tumewaita, tumeshawaambia na kwamba yoyote atakayepatikana na kudhulumu aidha kwa njia ya rushwa au upendeleo aina yoyote ile, tutashughulika naye ili wananchi wapate haki zao, hasa wakina mama. Lakini pamoja na kufurahi ukakamavu ulioonyeshwa na vijana siku ya leo, pamoja na mambo mazuri na ufundishwaji mzuri uliofanywa na wakufunzi wetu wakiongozwa na mshauri wa mgambo wa wilaya yetu ya Rombo, kuna jambo ambalo mimi sijafurahishwa nalo, lazima niliseme. Vijana hawa licha ya kwamba wamehitimu, wamechangishwa michango mingi sana, taarifa ninazo, na kwa kiwango kikubwa michango hii sio halali, na tunaenda tofauti na ile kauli ya rais wetu ya kutetea wananchi ambao ni wanyonge. Mathalan, haiwezekani kuwa na chakula cha leo tu cha mtu mmoja au labda na mkewe au na mwenza wake cha shilingi 40,000. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kinachosababisha kwamba utokezaji hawa wanaofunzwa haya mafunzo ya mgambo wanakuwa wachache kuliko inavyotakiwa, labda huenda kuliko wilaya zingine, kama kuna sababu nyingine, lakini sababu mojawapo ambayo ni kuu ni hii, sababu kuu ni hii michango ambayo sio halali wala sio ya kibinadamu wala haifai katika serikali hii ya awamu ya tano. Kwa kama tutaendelea kuchangisha michango mikubwa namna hii, ni bora mafunzo yasiwepo mwakani ili tupeleke hawa vijana katika wilaya nyingine, tuko tayari kuwagharamia. Lakini kama ndugu yangu mshauri, mnataka kutoa mafunzo mazuri mwakani, mje mkae na sisi kamati ya usalama ya wilaya, tukubaliane michango itakuwa aina gani na aina gani na itatolewa kwa utaratibu gani. Lengo na madhumuni ni kwamba hakuna mwananchi ambaye amedhulumiwa hiyo michango, na mimi naamini kabisa kwamba mingine haikwenda kihalali na huenda imetokomea mifukoni mwa wajanja ambao ni wenzetu hawa wakufunzi. Kuna vitu vingine nikivitaja hapa wananchi hata wanaweza wakaandamana. Sitovitaja kuhusiana na hii michango, lakini itoshe tu kusema kwamba mkakae, ndugu yangu mshauri, ikiwezekana itengenezwe kamati ichunguze hii michango ilivyoenda, na kama kuna michango haikwenda kihalali basi irejeshwe kwa walengwa kabla ya mafunzo mengine. Michango hii inaagiza irejeshwe kwa walengwa kabla ya mafunzo mengine. Nitakupa barua ambayo nimemwandikia mshauri wa wilaya kumuuliza hii michango imekwendaje. Ingawa amenijibu, lakini yeye ni mkweli kiasi, hadanganyi, anasema tu kweli iko michango ambayo sio ya halali, lakini hakuweza kuifafanua. Lakini kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, hatukuweza kushughulikia hilo jambo, lakini tutakaa tulishughulikie. Sasa mimi nalirudisha kwako kwa sababu liko kijeshi zaidi, ili wananchi wao waendelee kuwa na imani na serikali yao, kwa sababu wao wakikaa na kinyongo, hata kama wamefuzu haya mafunzo, wana uwezo sasa wa kwenda kutafuta namna ya kurudisha fedha zao kwa njia zisizokuwa za kihalali.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.